Yeah. Once again, welcome back. Ni sisi vijana wa HMG TV tunakuletea kijana wako hapa ambaye sijajua jina lake ila ataenda kujitambulisha. So tusiende mbali, karibu na uweze kuenjoy. What's up, my man?
Fresh tu.
Kwa majina labda wanaweza kuwa wanakuita nani?
Majina naitwa Ramazan Rashidi, kwa majina maarufu naitwa RB .RAMA.
I like that. RB .RAMA. Vijana wa sasa AKA ni nyingi. Niambie mambo yanaendeleaje hapa mjini?
Mambo hapo fresh tu.
Labda nisiwe mnafiki, watu wangu wanataka wajue labda RB .RAMA anatokea pande zipi, anakaa wapi, ni mkaaji wa wapi, vitu kama hizo.
Mi ni kijana nimetokea Lugufu, Tanzania, nikabahatika kupata usafiri wa kuja Marekani.
Yes.
Nimefikia Dayton, Ohio na sasa hivi naishi Dayton, Ohio, so maisha yangu yote hapa Marekani yapo hapa Ohio.
You heard it? Mkaaji wa Dayton. So tusiende mbali, kipi hapa Dayton ambacho unajivunia wewe kama kijana, ambacho unasema I'm proud of Dayton, siwezi nikapenda nikahama hapa Dayton niende state nyingine au city nyingine? Kitu gani ambacho kinaweka Dayton ikuwe moto moto?
Kitu ambacho najivunia hapa Ohio zaidi sana hapa Dayton ni na sehemu ambayo naishi ni sehemu ambayo naishi kwanza inatulia, haina changamoto nyingi sana, mtaa unatulia. Tangu nifike sija kusikia gunshot, sija kupata changamoto yote ile ya kusema eti siko so proud kuishi hapa.
Okay. Vizuri. So Rama, mimi nakuona mtaani mtaani, labda naona bling bling juu chini. Mimi sitasema mengi, labda nikwambie labda fanya kazi gani hapa ili kupatie hizi bling zote kuwe maana na mwanangu, hii swali acha ijibu basi.
Mimi sina kazi yoyote, mimi ni mwanafunzi tu, ila tu mavazi yote sijui viatu nini na nini yote natokana na mfuko wa mzee wangu, so nashukuru sana kuwa na mzee wangu, maana najua uwepo wangu.
Yeah, unasikia iko supportive sana. Kwa hiyo msije mkamchukulia poa mwanangu. Vipi? Nasikia Rama ni mchezaji wa mpira, nasikia Rama mara na mishemishe hizi. Sasa hatuelewi uko upande gani, mchezaji wa mpira, msanii, vipi we kategori yako?
Mimi naweza sema la mimi ni mcheza mpira, lakini ndoto yangu nilikuwa natakiwa niwe mwanamuziki. Bahati mbaya sijapewa kipaji cha kuimba.
Hiyo umesikia? Aitaka awe mwanamuziki lakini anapiga boli. Kwa hiyo vipi maendeleo ya boli inaendeleaje?
Mpira upo vizuri tu, ila tu nilipata changamoto fulani kwenye practice, nikapata injury. Baada ya kupata injury mpaka muda huu, yani uoga unakuwa mwingi, yani sikuwagi nacheza kama nilikuwa nacheza before, so nakuwa najisikumia sana.
Acha ikuwe tahadhari kwa wachezaji wote bwana, mkiwa mnafanya zoezi na waneno muwe mnakuwa makini bwana, maana mwenzangu hapa tayari ana kale ka pressure, uoga nini, asije akakanyagwa mara ya pili. Bwana, tuachane nayo. Mambo gani ambayo unajihusisha kwa sasa?
Muda huu bado najihusisha na college na nafanya like masomo na sometimes najihusisha na kuna group fulani hapa bado ingaki najiunda, ni group ya madancers. Mimi sio dancers but ni kama vile tu mmiliki wa kundi ile.
Oh. Well, unasikia. Ako college lakini ni kama CEO wa kundi fulani hivi. Kundi gani hilo? Wanangu wanataka wajue kundi gani hilo ambalo linamilikiwa na RB Ram. Nani?
Kundi inaitwa Oki Dancers, bado ni kundi jipya, bado inaundwa, wapo kwenye maandalizi na sasa hivi soon watakuwa out kwa sababu bado wanajiandaa. So unajua huwezi tu ukatoka ghafla tu, sometimes unatakiwa kwanza ukae sehemu uandae vitu ambavyo unajua mwenyewe ukivitoa watu wengine watakuona, wanasema ya hawa vijana wanajitahidi na tukiwahitaji kwa kazi yetu wanaweza kufanya mambo haya. Ndio bado tupo kwenye mchakato huo, tunasubiri mambo akiwa fresh ndio tujue namna gani tutajitoa mjini ili watuone na sisi tuna kitu ambacho wanahitaji.
Yeah, you already know. Umesikia? Mwanangu hapa anamiliki group dancers. So muda mrefu au muda mfupi au muda wowote ule utastuka tu amekuletea kitu YouTube au mahali popote pale. Stay tuned. Giza ametambulisha hapa. Umesema kundi la vijana inaitwaje?
Inaitwa Oki Dancers.
Oki Dancers. Okay, tukisema Oki Dancers labda kwa faster faster inamaanisha nini?
Oki Dancers yani ni kundi ya vijana watatu. Sasa ile Oki yani kuna Kuna vijana watatu, yani nasimamia vijana watatu. So sasa ni kuwasema muda huu kwa sababu bado ipo, yeah.
Okay. Yeah. In process. Sawa, Okay Dancers tuseme kwamba ni jina ambalo limeunduliwa na vijana watatu, so ache baki surprise. Naona CEO anataka kutu surprise, so stay tuned kuangalia Okay Dancers somewhere, maybe YouTube, maybe kwenye wanajua wenyewe, so stay tuned. Labda nikuulize swali, katika hao vijana watatu, vipi, kwa nini watatu wasiwe hata tano, 10?
Walikuwa wanatakiwa wawe sita, but changamoto fulani zimetokea. So unajua vijana wengi sometimes wanapenda kujiona wao ni wao, so na huwezi ukamiliki watu ambao wanapenda kujiona wao ni wao. So tulibahatika kupata wane, but kati ya hao wane kuna mmoja akasema mimi sitakuwa naonekana ndani kwenye hayo mambo, ila mimi nitakuwa tu nasaidia kutoa dance na mambo ya kurekodi. So yeye ni dancers but hatakuwa na dance, atakuwa tu anasaidia kutoa dance na kushuti mambo ya mavideo sijui nini, si unajua tena.
Sawa. Vipi, ni kundi la madume au kuna dike hata?
Bado kwa sababu kundi bado inaanza, bado ni wavulana. So kipindi kundi itatoka, nadhani hapa kwenye town kunaweza kupatikana wanawake ambao wanaweza kapendezwa au watu fulani tofauti na hao wanaweza kapendezwa na kundi yetu, maybe wanaweza kaamua waje au vipi, kwa sababu muda bado ndo umeanza na najua Mungu akisaidia kila kitu kitakuwa fresh kabisa.
Yes, basi tusiende mbali, acha tumwambie aweze kutuambia vile ambavyo anahitaji watu wamsapoti, namna atahitaji vijana wake wapewe support na namna yeye ataweza kutambulisha YouTube channel yake ama social media accounts ambazo anatumia. Acha tumpe nafasi aweze kusema mawili matatu na muweze kumfuatilia na muweze kumjua yeye ni nani kama Rama,
Namna ya kupata akaunti yetu ni unaweza ukaenda kwenye Instagram unakuta kule wanaandika Okay Dancers. Yani ukiandika tu Okay Dancers pale utakuta group, ila hakujawa picha ya kitu chochote, yani ni account tu, hakujapostia kitu chochote, na wanachia namna gani ya kuwa book na namna gani ya kuwapata, ila kujua chochote kile cha kuhusiana tu unaweza ukaona namna gani wana dance bado, ila tu anachia namba namna ya kuwa book.
yani information zao zote ziko pale.
Yeah, ndio.
Saa vipi YouTube account bado?
Account bado ipo lakini haijatiliwa public kwa sababu kuna mambo fulani bado anachenjia kwenye account ile.
Mambo ya ufundi haya. Haya nihusu hayo. Mambo ya ufundi yatamezana na CEO Rama. So vipi, una swali kwa vijana wako, labda wakija kwa na interview waweze kwa mawili matatu kwa vijana wako?
Nadhani hapana.
Utawaambiaje sasa washabiki zako, unaweza kuwaambia nini kwa muda huu?
Naweza nikamwambia tu wakae chonde, najua vitu vizuri vinakuja, wataenjoy, watafurahi.
Umesema kuna vipengele viwili hapa, kama CEO na mchezaji wa mpira, lakini sijaingia sana ni deep kuhusu hiyo issue. Vipi ilikuwa kuwaje, labda kwenye mpira ukaacha ukaingia kwenye CEO kwenye dance?
Kwanza kabla ya kufikia kukote, kipindi nilikuwa Afrika nilikuwa nacheza sports na tena tulikuwa na kundi ya vijana pale kempu wa MLD ambao wametoka kempu wanaweza kujua anaongelea nini. So nilikuwa najihusisha na mambo ya madancers na mambo ya mpira. So kipindi tulifika Marekani nilianza cheza high school. Baada ya kuingia kwenye high school tukacheza mpira high school. Bahati nzuri mwaka wangu wa mwisho nikabahatika kutolewa high school, nikapelekwa kwenye klabu fulani inaitwa Ohio Galaxies. Najua watu ambao wanaishi hapo Ohio wanaweza wakajua nini ambacho naongelea. So kwenye Ohio Galaxies kulikuwa games, sometimes unaweza ukacheza game tatu kwa siku. So nakumbuka kuna tournament fulani ambayo tulikuwa tunacheza Columbus ya team fulani fulani kutoka hapo Ohio, ya kutafuta mshindi ambaye atawin game zote kwa siku mbili. Yani zilikuwa game nne unazicheza, atakaye win zote game nne anapewa ushindi na ana move on kwa ligi nyingine. So kipindi tulikuwa pale tukacheza game ya kwanza tukawin. Game ya pili tulikuwa tunaicheza, kweli game ilikuwa ngumu. So bahati mbaya nikapigwa mkasi. Baada ya kupigwa mkasi nikapata injury, wakanirudisha home. Baada ya kurudia home, so Nikakaa karibuni wiki 3 hivi sichezi mpira, sijihusishi na mpira. So kipindi niliporudi kwenye mpira nikakuwa na ule uoga kwa sababu najua namna gani ambayo
Ushaumizwa tayari. So vipi ulivyotoka Galaxy kule FC Galaxy, labda haukujihusisha hata kwenye timu za wa African hapa town Dayton?
Baada ya kuanza jisikia vizuri, kuna mtu fulani hapa mtaani akaniambia, unajua kuna timu ya vijana, so maybe unaweza kuwa unaenda pale unapashi ujue namna gani Mungu wako unaweza ukaendelea. So sometimes nikakuwa napata dakika 3 4, nafika pale nacheza. Asa namna naona walikuwa wanacheza, unajua Wakongo bana, wakishakula ugali hivi kausha.
Ni mwili kumwili. Wachezaji wa mpira mnajielewa huko, anaongelea nini? Ehe, ikakuwaje sasa?
So baada ya kuanza practice changamoto ilikuwa nyingi, maana nilikuwa nafaa nikitaka ni pash kama gesi nilikuwa na pash before, sometimes nikipigwa kiatu hivi nakumbuka namna nilipata injury, so
Nakata tamaa.
yeah, feelings zilikuwa vibaya. So sometimes wakiniambia eti bro wakati wa game, nikiangalia game, hapana, siwezi nikafika kwenye game.
Nivuta nikuvute.
Yani hapo kwenye game ikifika, yani excuses zinakuwa nyingi, yani hapo unadanganya namna ambavyo najua kabisa.
So ilikuwa juu labda hapa town ulikuwa unacheza timu gani?
Nilikuwa nacheza FC Dragons ambao wanaishi kwanza FC Dragon inapatikana Dayton, Ohio.
Oh. So kiufupi wana wa Dayton wanakuelewa kwamba ulikuwa mchezaji wa FT Dragon.
Yeah, wanaelewa hiyo.
Sitaenda mbali cause pia nami ni mkaji wa hapa, huwa naisikia sikia. Inafanya vitu matata, naisikia kabisa. Kwa hiyo ukiingia pale na mguu wa uzembe uzembe watakunyoosha kweli, maana hapo ni ugali kwenda mbele. So labda nikuulize before hapo, kwa hiyo mpira umeachana nao au vipi, unaendelea au
Mpira sijaacha kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nafanya. So sometimes nikipata muda naenda pale napiga dakika 5, 6, 7 narudi home. Lakini nikifika kwenye game kabisa sijihusishi kule kwa sababu unajua tukienda kwenye kocha, kamati ya wachezaji nini na nini, wanajua namna gani mtu ambaye ameshapata madhaifu anaweza kuwapa changamoto kwenye mpira. So sometimes wanaona wakimchezesha, yani mchezaji mdhaifu akicheza pale, kitu
kitu kinakaa? Nimekuelewa. Makocha mnajijua huko, hilo swala pambana nalo. Sasa labda swali la mwisho kama nisende mbali, kuhusu school na dancer, wewe uko ndani au basi umeacha tu uendelee na school na dance?
Kwenye dance nipo, kwenye school nipo, na kwenye games sometimes kuna game fulani najua hii game kabisa naweza nikacheza na hii hapa kwa mwili wangu kabisa hapa siwezi.
So,
So sometimes kwenye hizo game nikiona hii game ni ngumu na wadanganya ninaenda sehemu na ni emergency. Lakini nikishaona hii timu kabisa inaiweza, yani najua hapa kwenye nguvu zangu kabisa hapa tunaenda sambamba. Yani hapo kawaida nacho.
vipi kwenye chini ya kapeti nasikia Rama ana demu hapa mjini, vipi, ni kweli au?
Mjini hapa mimi siwezi nikadanganya umati. Mimi sio mtu wa public sana. Kama demu yupo kama yupo ni mambo ya yangu na siwezi nikatia public kwa sababu siwezi nikatoa nje na yajawa.
Kijana, kumbuka kwa CEO mademu huko watakutafuta. Inabidi waweke wazi jamaa ako taken au vipi? Weka wazi kitu au kama haiweze.
Kwa ufupi kama wapo waje tu, tunajua sisi ni vijana.
Ni vijana wa town.
Tutapelekana
Tapilikishana nao.
hivyo hivyo yani.
Anyway, naona maswali yananiishia mimi. Kama utakuwa na question, weka kwenye comment hapo. Usisahau kulike. Na naona sasa umesha kuwa introduced, lakini kuna vitu vinatokea kwenye timu yenyewe ambayo umetaja Dragon. Sisi unajua ni watu tuna run town, tunakimbizana na mjini, tunasikia vitu vingi kwenye kuhusu hiyo timu. Vipi wachezaji, kuna changamoto ambao wanapata, mbona wanazidi kupunguka? Kulikoni kwenye wachezaji na viongozi, kuna ukorofi gani hapo?
Hapo mimi siwezi nikajibu kwa sababu hayo mambo, unajua mimi ni mchezaji, so kwa upande wangu mimi naona tu haina tatizo yote ile, kwa sababu first lineup yote ambayo inacheza ipo, na wale ambao wanajitoa ni wale ambao walikuwa, unajua kwenye timu hawezi kakosa wapinga timu na kwenye timu hawezi kakosa wazalendo. So ukiona mtu anakataa mambo ya timu, jue mtu ni mtu ambaye alikuwa anapenda timu, alikuwa anapenda vitu vyake binafsi kwenye timu ile, so vile vitu akivikosa anatafuta namna gani ambao ataondoka. So siwezi nikalaumu viongozi, nitalaumu wale ambao wanatoka bila sababu.
Bila sababu. Nadhani hiyo imewafikia nyinyi ambao mna swali. Mchezaji kama mchezaji ameongea, kama utakuwa na question yoyote ambayo iko above him, utaenda kwenye captain au coach utapata information. So tusiende mbali, kama una chochote kile cha kuniuliza mimi kwa muwazi, maana ndo tunaelekea mwisho hivi. Kuna swali lolote ambalo labda ungeweza kuniuliza au kuuliza mashabiki au
Mi naweza nikawaambia mashabiki ambao wanaangalia kitu hiki tu wawe pamoja kusupport channel hii, wawe pamoja na kusupport Yoki Dancers, na wao wanasupport timu ya FC Dragon kwenye michango na kwenye game pia. Sometimes nikiona vijana wanaenda kwenye game za nyumbani, sometimes wanakosa watu wa kuwasupport. Unajua ukiwa home na unakosa support, hata ukiwa umeshafunga goli tatu unaweza ukagombolewa zote, kwa sababu pumzi ya mashabiki ambao wako nje inakuwa inawapa home team nguvu ya kugombania ushindi wa nyumbani. So sometimes ukiwa upo kwenye game unakuta wageni ni wengi kuzidia watu wa So hiyo inakuwa inatupa changamoto nyingi, na ndio maana watu wanakuwa wanajiuliza kwa nini home team ina lose sana wakati nyinyi ambao mnalaumu hamfikia kuangalia game, hamjui game ikoje.
wakaaji?
Hiyo sio kitu kizuri sana.
Malalamiko ya wachezaji hiyo bwana. Ukiwa huko mkaaji wa Dayton na umesikia game iko published, jaribu kufika uwanjani uangalie mpira. Yakiwa matokeo mabaya, afadhali umefika umejionea mwenyewe. Unasikia kuambiliwa kuna uongo, fika ukajionee. Basi next time kama kuna game watawajuza na nyinyi muje muangalie game, pate maudambi, muangalie game hizi zinavyoenda. Kama wamechoka, mnaangalia wamepigwa na wamechoka, sio mnalaumu kule na mjijua kumepitika nini. Muwe mnafika bwana, acheni unafiki. Mchezaji amesema hivi na maana kimewafika moyoni. Ya baba, kuna kingine labda?
Hapana.
Basi naenda kuwaaga. Hii ni HMG TV. Tunaenda kuaga tena mara nyingine, kijana wangu hapa.
RB .RAMA, unaweza ukanipata kwenye Instagram, nipo tu, hata DM ingia tu, mimi sinaga chongo na mtu yeyote.
Imeisha hiyo, hata DM.
Wengi kule, yani si unajua tena. Na wanawake punguzeni ku request kwenye Cash App na Zelle.
Kijana. CEO amemwambia acheni request za Cash App bali mDM. Kali hiyo. Wanaijua hiyo, mnaijua hiyo. This is HMG TV. My name is me. Behind the camera is Hussein aka Runtown. Bye bye.